Semaji.
Mheshimiwa, hongera kwa kufunga goli kwa upande wa timu Mwamnyeto, lakini pia goli lako la pili ukitoa tamasha la Kila Icons, tamasha la Mwamnyeto umefunga goli pia.
Huyu ni penalist internationale. Penalist internationale.
Jina jio.
Yaani baada ya Masha, unamkumbuka Masha eh? Ndio nafuata mimi hapo. Penalist internationale.
Uliomba penati wakati uko bench ukasema asipige yoyote unaingia wewe.
Nilitaka wasije wakapoteza nafasi hiyo. Yaani niliona wasije wakaipoteza hiyo nafasi wakati penalist international yupo.
Pamekoswa pale, nasikia makofi yakipigwa kwenye majukwaa.
Ni kama vile tu ukipata free kick upande ule pale, alafu unakaribia kufanya sub na Azizi yuko hapo pembeni, unaisubirisha aje kwanza?
Anaitwa MC Mboneke, MC Mboneke, MC Mboneke, chezaji la Yanga.
Ulikuwa na hofu pengine wakati wa kwenda kupiga?
Asante, iko kwa Mboneke, asante. Hey, hey, hey. Tayari sana.
Nilikuwa najua nitaipeleka sehemu ambayo hamna kipa anaweza kufika.
Zungumza na golikipa kweli chochote?
Hata simjui. Hata simjui.
Ulishika mpira lakini
Kuheshimisha.
Hapana, nilikuwa na muintimidate. Unajua ukipata penalty unaanza kupiga mkwara. Unakumbuka ile mechi siku ile kipa wa South Africa na Kapombe.
ya Pacome
Kapombe alifunga penalty Dar es Salaam. Alafu alivyoenda kucheza kule South Africa yule kipa akawa anamtemea biti, you again, you again, you again, you again. Kwa hiyo unamtoa kwenye reli kidogo.
Kwa hivyo ni uwezo wako.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa namwambia hudaki hii, haijawahi kudakwa, haijawahi kudakwa.
tisha kidogo.
Unamtisha kidogo, unamtisha kidogo. Ukiwa mnyonge atakuwa amekutisha wewe. Kwa hiyo ukiwa mnyonge anakudakia penalty. Sasa kwa hiyo nimtisha tisha.
Ulitokea kama surprise hapa kwenye tamasha hili, watu wengi hawakutarajia ujio wako. Zungumza na wadau, lakini pia kwa Mwamnyeto hiki alichokifanya kuleta tamasha hili safari hii hapa Dodoma.
Kwa sababu serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali inayowajali watu na ambayo inahamasisha watu kutoa huduma kupitia vipaji mbalimbali, na tamasha hili hapa linalenga pia masuala hayo hayo ambayo ni ya charity, lakini pia kwa
MC Mboneke, MC Mboneke kazini.
sababu linamuhusu ndugu yangu mwana Dodoma mwenzangu hapa, mwamba wa Dodoma, mwana kanda ya kati mwenzangu hapa, mwananchi, na mimi niliona nije na mimi nishiriki. Lakini pia kubwa zaidi, sasa hivi ni kipindi cha usajili, kuna timu hazina wachezaji wazuri, unaweza ukaonesha kipaji si haba, wakala wako akaombwa.
Mboneke.
Hata Yanga unazima au Simba? Kati ya Yanga na Simba wapi unazima?
Kuna timu naweka watu benchi kabisa.
Wapi Yanga?
Ninyi mnaijua kuna timu mimi naweka watu benchi.
Kwa penalti hizi
Kama zipo timu zina wachezaji wana magoli ya penalty nusu ya magoli yao, na mimi ni mzuri kwa penalty, nakosaje namba?
wakuchukue.
Na mimi naweka wavuni vile vile.
Unaamini mheshimiwa, kupitia haya matamasha kuna watu ambao wanajicho wanaweza wakapata wachezaji kwa ajili ya kusajili kwenye timu zao?
Dodoma Combine wanapata kona.
Kabisa, kwa sababu mimi natambua wachezaji wengi tu ambao ni machimbuko ya matamasha, akiwemo Nado enzi zile inafanyika Ndondo Cup, na wengine wengi ambao ni machimbuko ya matamasha, na wapo wachezaji wengine wengi, na naamini hata mimi nimo kwenye zile timu bado tu wanaendesha vikao, wakimaliza mtasikia habari yake.
Wakala wako yuko vizuri.
Tunaendelea kuona mchango wako mkubwa kwenye matamasha haya, kwa sababu sio tamasha la kwanza kukuona kwa msimu huu ukiwa unashiriki. Pengine wito wako ni upi kwa viongozi wengine ambao kwa kuwashika mkono wachezaji?
Ya si tu viongozi na wadau wengine wote wawaunge mkono vijana wetu kwenye matamasha haya. Udhamini sio lazima uwe wa Azam, sio lazima uwe wa Vodacom, sio lazima uwe wa NBC, makao makuu.
Anaitwa Captain Mboneke.
Hata watu wengine wa ngazi za mikoa yanakofanyikia matamasha wa private sector, sekta binafsi wana uwezo wa kuunga mkono jitihada hizi ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya vizuri. Na mimi nitoe rai kwa wale wote wanaofanya matamasha haya wafike ofisi za mamlaka ya mapato, kwa sababu tunataka mamlaka ya mapato itumie michezo kutangaza watu kulipa kodi kwa hiari. Watu bado hawajajua sana kwamba maendeleo yetu haya yote tunayoyaona ni kodi zetu. Tunataka watu wajue kwamba unapoficha kidogo tu kulipa kodi, unasababisha mtoto mmoja mchanga anakosa dawa, unasababisha bibi mmoja mzee anakosa dawa, unasababisha mama mjamzito anakosa dawa.
Anaitwa Captain Mboneke.
Kwa hiyo mkwepa kodi yeyote anasababisha huduma fulani hivi kwa wananchi wa kawaida inakosekana.
Captain Mboneke.
Kwa hiyo tunataka watu wawe wanajivunia, wajivunie kulipa kodi na alipe kodi huku akifurahia kwamba hicho ni kitendo cha kishujaa. Ni kitendo cha kishujaa. Wewe fikiria daraja kama lile la Magufuli limejengwa kwa kodi za Watanzania. Huo ni ushujaa kwa nchi kujenga limradi kama hilo, eh? Hiyo ni jambo la kishujaa. Kwa hiyo tunataka tutoe elimu maeneo tofauti tofauti, tutafanya kwenye UMISETA, tutafanya kwenye michezo ya matamasha, tutafanya kwenye matamasha mbalimbali. Kwa hiyo hili ni moja ya eneo, na tunataka sekta binafsi na wenyewe waingie kwenye matamasha yao, waunge mkono vijana wetu. Vijana wetu wanapofanya matamasha kama haya pia wanaendeleza, wanasementi, wanaimarisha mshikamano wetu wa Watanzania. Wewe unaweza ukaona hapa watu wote hao walivyokaa au hapa wamekaa kama Watanzania, wamekaa kama ndugu. Wewe ni jambo kubwa, wamekaa kama ndugu. Na haya ndo mambo ambayo rais wetu anasisitiza, na haya ndo mambo ambayo nchi yetu imerithi, moja ya urithi, Utanzania wetu, taifa wetu, undugu wetu.
Tali bwana. Dodoma Combine nusu nusu. Wasawazisha.